Kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda niwapongeze na niwashukuru sana kuitikia mwito wetu. Dalili zinaonyesha ni njema kwamba tutashirikiana katika zoezi lote la uboreshaji wa daftari na Mungu akituweka hai kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika mkutano huu na baada ya hapa, tumetarajia kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu kwa kuwafikishia wananchi taarifa sahihi na kwa wakati zinazohusu zoezi lililoko mbele yetu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kuhamasisha wananchi wenye sifa za kujiandikisha kuwa wapiga kura wanahitaji kuboresha taarifa zao, wakamisha taarifa zao, wajitokeze kwa wingi tarehe ambazo tume itakuwa imeziweka kwenye kila mkoa na kwa kuanzia mkoa wa Kigoma. Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, pamoja na kwamba ni mara ya kwanza kukutana nanyi kwenye mkutano huu rasmi, ni wazi kwamba ninyi si wageni kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume kupitia mikoa na halmashauri mnazofanyia kazi. Mmekuwa kiungo muhimu sana kati ya tume na wadau wa maeneo hayo, hasa waandishi wa habari wanaofanya kazi kwa vyombo vya habari ambao kwenye ngazi za mikoa na ngazi za halmashauri. Tume pia inatambua na kupongeza mchango wenu katika kuhabarisha na kuelimisha wananchi wa maeneo yenu ya kazi ambayo kwa kiasi kikubwa mmeifanya kupitia tovuti zenu, majarada, kurasa za mitandao ya kijamii za mikoa na halmashauri zenu. Aidha, tume inatarajia kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu kwa kufikishia umma taarifa sahihi na kwa wakati, hasa wakati wa zoezi hilo mbele yetu inatarajiwa kuanza tarehe 1 Julai 2025, na vile vile kuzipa uzito taarifa za tume kwa kuendelea kuzichapisha kwenye tovuti, majarida, kurasa za mitandao ya kijamii za halmashauri zenu pamoja na mikoa. Ushirikiano wenu utahamasisha kwa kiwango kikubwa wananchi kujitokeza katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Pia tume inawasa kutumia nafasi zenu na ukaribu wenu na waandishi wa habari kwenye maeneo yenu kuwahimiza wanahabari kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi kwa usahihi na kwa wakati zoezi hilo mbele yetu. Ndugu maafisa habari wa mikoa na halmashauri, lengo la kukutana nanyi hapa ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji. Maandalizi hayo pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuonyesha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishaji wa wadau kama ambavyo tunafanya hivi leo nanyi maafisa wa habari katika ngazi ya mikoa na halmashauri. Ndugu maafisa habari, ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania pamoja na majukumu mengine imeipa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Tanzania na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 116 kifungu cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024, ambacho kinaweka sharti kwamba tume inapaswa kuboresha daftari hilo mara mbili baada ya uchaguzi mkuu mmoja kumalizika na kabla siku ya uteuzi wa wagombea.